Asante kwa siku ya leo.
Asante Yesu Kristo.
Neema yako ikatutoshe kwa sehemu zilizobaki.
Ndio Bwana.
Kuna watangulizi wangu wametangulia mahali hapa, wamekwisha nena na kuhudumu kwa sehemu mbalimbali.
Yes.
Yesu umewashikilia, umewashikilia vyema, tunashukuru. Hata nami naenda kusimama mbele za watoto wako. Yesu, nitawale, tamalaki roho yangu, tenda mema kupitia mimi.
Tawala. Yes. Ndio Bwana.
Yesu, angalia watumishi wako, ni siku njema ya leo, wamekusanya dhabihu zao, wamekusanya kazi ya mikono yao ili wakapate kukutolea sadaka.
Yes.
Yesu, fungulia mbingu, wacha dhabihu hizi zikawe na manukato mbele zako. Nenda ukazikubali Baba, nenda ukazikubali Yesu. Wale wote ambao wamekutolea, zidi kuwabariki siku zote za maisha yao, na wale hawakupata leo, Yesu, fungulia njia na milango, ili kesho tukikutana nao wakapate kukutolea. Asante kwa siku ya leo Baba, asante kwa neema yako, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amina.
Asante Yesu. Asante Bwana.
Nionapo amani kama shwari,
Yes.
nionapo amani kama shwari, salama, salama, amina. Salimia ndugu yako, salimia ndugu yako, mwambie karibu kwa ibada, karibu kwa ibada.
Welcome to the service.
Ndugu Robert, nakuona, karibu kwa ibada.
Welcome to the service.
Amina. Salimia ndugu yako, salimia ndugu yako. Amina, amina. Inapendeza. Waimbaji, asanteni. Tafuteni mahali sasa mkae. Mlio mbele yangu mnaweza kuketi. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Muko wazima? Tunamshukuru Yesu kwa hiyo. Asante Mama Marigo, safari njema. Tumekuona, tumeshukuru. Yesu azidi kuwalinda na kuwatia nguvu mliyempoteza, ama kwako wewe uliyempoteza ni mtu muhimu sana, amekuzalia mume. Why? Mama Marigo, hapo hapo kuna uzito. Haungekuwa na yule jamaa isipokuwa huyo ma. Pigia Yesu makofi mazuri. Mevya ni muhimu sana. Juzi tulipoenda kwetu bara, nikawa namfanyia mamangu sherehe miaka 70 nafikiri na 8 hivi. Nikaona mke wangu anasema kwamba anampenda sana mevya yake, amemnunulia nguo. Nikamwambia, chukua hii mama kwa kunizalia kijana mmoja hapa, very handsome, very smart, anajua kung'ara. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo mpende mevya yako. Kuna tofauti za hapa na pale. Kuna mevya ni hatari, ni wakali, lakini jaribu tu kupishana naye, si ni sawa? Anahitaji kuheshimiwa kwa ajili ya kazi aliyoifanya ili wewe upate mume. Na sisi nasi wanaume tuheshimu pia mevya wetu pia, si ni sawa? Kwa kutuzalia mrembo ama warembo, si ni sawa? Wamezaa warembo ambao tulipata kuwaona na hatimaye kuwaoa. Makofi kwa Yesu. Jana nilikuwa nafundisha nikasema katika maisha, iwe ni maisha ya aina gani, Lakini tujifunze kuamini ya kwamba si watu wote watatupenda, si ni sawa? Katika maisha tunayoishi, si kila mtu atakupenda wewe, si kila mtu atafanya nini? Atakupenda. Kwa sababu asali pia ni tamu, lakini si watu wote wanapenda asali, si ni sawa? Asali ni tamu kweli, lakini si watu wote wanapenda asali. Kwa hiyo unapoishi chini ya jua, jua ya kwamba kuanzia nyumbani mpaka kanisani mpaka maisha ya kazini, si watu wote watakupenda, si ni sawa? Kuna wale watakupenda na kuna wale watakukataa. Weka kwa akilini kwamba ni lazima utapata watu walio kinyume na wewe. Kwa hivyo unapokataliwa, jikubali, si ni sawa? Maana ni sehemu ya maisha. Hauwezi pendwa na kila mtu na hauwezi kataliwa na kila. Kwa hivyo ni hali ya maisha, zoea hiyo. Wakati unapokataliwa mahali usiseme kwa nini mimi jamani, wasononeka roho ya nini? Ni maisha. Si wote watakupenda na si wote watakukataa. Nikawa nawaambia jana watu kwa kongamano ya kwamba watu wanaotuumiza zaidi ni watu ambao wako karibu nasi na ni watu ambao sisi tumewahi kuwasaidia katika maisha, si ni sawa? Hao ndio watu ambao watakugonga roho yako, lakini wewe jua ya kwamba ni kawaida mtu kukataliwa. Leo hii ukikataliwa usiwe na wasiwasi, kwa nini mimi watu wanitaki? Ni kawaida. Kukataliwa ni kawaida na huwezi kubaliwa na kila mtu. Hii dunia huwezi kabisa. Hata ukaenda Amerika tena kuna watu watakukataa na kuna wale watakukubali. Makofi kwa Yesu. Na wakati mwingine wale watu wanaokuchukia wakishakuchukia wanajaribu kulazimisha na wengine wakuchukie. Yaani wao wamekuchukia alafu wanalazimisha na wengine kwa kuwapa maneno ili nao pia wakuchukie. Lakini wamesahau jambo moja ya kwamba hawawezi kumhonga Yesu akuchukie. Wao watakuchukia lakini Yesu atakupenda. Pigia Yesu makofi mazuri. Na Yesu akikupenda atakuletea wale wanaokupenda, nawe utasonga mbele. Pigia Yesu makofi mazuri. Toa kalamu yako, toa kitabu chako. Nataka kuhubiri kwa muda mfupi sana, alafu kisha tuagane tuende manyumbani. Wewe uliomba. Vale njoo hapo. Valentino njoo tuombee. Ombea neno na uniombee sana nisije nikakwama kwama. Sawa? Karibu. Tusimame wakati anaombea neno.
Amina. Tufunge macho na kufunga. Baba wa uzima, tunazidi kunyenyekea mbele zako masaa na majira kama haya.
Ndiyo. Yes.
Tunasema ni asante, asante kwa uzima, asante kwa afya, asante kwa amani yako, asante kwa utulivu wako.
Yes. Ndiyo.
Tazama masaa na majira kama haya, mtumishi wako anaenda kutulisha neno lako. Wacha Bwana nenda ukamuongoze, nenda Bwana ukamtawale. Yesu, kila roho zote za confusion tunakemea na kuvunja katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Vunja.
Yesu, karibu mahali hapa Yesu Kristo, ukatawale, ukatawale vinywa vyetu, tawala mawazo yetu Masia.
Yes. Ndiyo.
Kila roho usingizi tunakataa na kuvunja katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Kataa jina la Yesu Kristo.
Kila roho zote zinazojiinua katika ibada Yesu tunazikamata na kuziseka chini ya miguu yako katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Jina la Yesu Kristo.
Simama mwenyewe Simba wa Yuda, ukatawale mahali hapa Baba, maana wewe ni mwaminifu, hakuna mwingine kama wewe.
Yes. Yes. Ndiyo.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina.
Amina. Asante sana kijana, nenda ukae. Nashukuru sana ndugu Alfred, ujumbe wako ni vile vile Yesu alivyonituma kunyenyekea. Yangu ni maombi ya kunyenyekea, maombi ya unyenyekevu. Maombi ya unyenyekevu yana nguvu. Ukiomba kwa kunyenyekea, Yesu ataisikia sauti yako. Ukiomba kwa kunyenyekea, kama kuna vizuizi vitakatika. Lakini kabla sijaingia kwa maombi ya kunyenyekea, ningependa nifundishe kidogo tu habari za kufunga. Mara nyingi maombi ya kufunga huwa tunasikia watu wakisema kwamba mtu ameenda 40 days, mwingine ameenda 21 days, mwingine ameenda 7 days na mwingine 3 days.
Hayo ni maombi ambayo yako common sana unaposikia wale waombezi wenyewe wakiongea. Kufunga ni aina ya maombi. Sasa kama una kalamu yako, nitakupa vitabu ambavyo vitakusaidia wewe. Kwa mfano, kufunga kwa siku 40 imetajwa kwa andiko gani, na je, tunaweza kwenda nalo vipi siku za leo? Kufunga tunaanza ya 40 days. Tunaanza kufunga ya 40 days. Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi. Tengeneza. Imbia Yesu Bwana, imbia Yesu. Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi. Tengeneza, tengeneza. Chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi. Kila mtu ana kalamu sasa. Nilikuwa natengeneza kiwanja. Tengeneza, si ni sawa? Kalamu na kitabu chako. Tafadhali, kuna maandiko mengine na maelezo mengine. Sisi kama watumishi tunaeleza tukiwa rohoni, na hata ukiniuliza baada ya kushuka hapa sitakueleza vile nilivyoeleza hapa, maana nina imani inatumiwa na Roho kwa wakati huu. Na kurudia mahubiri pia ni ngumu, kwa sababu ni Roho amependa uhubiri hivyo kwa wakati huo, na hata ukirudi tena na ujumbe huo huo hautahubiri vile vile ulivyohubiri. Sijui kama unaelewa, kwa sababu ni Roho anatuongoza. Kwa hiyo kuna maswali mengine ukija ukiniuliza baadaye hata pengine sitakuelewa, si ni sawa? Nataka nizungumzie kufunga. Mtu anakwambia mimi nimefunga 40 days, mimi nimefunga 21 days, mimi nimefunga 7 days, mimi nimefunga 3 days. Hizi zote ni kufunga. Je, mambo haya yako kwa Biblia? Wacha tuangalie Kutoka 34, Kutoka 34:28. Nisomee mtumishi, nataka nifundishe mambo haya ili tupate kuwa vizuri. Dunia imekuwa mbaya, dunia imekuwa na hatari. Mahubiri mengine yanakuja si mahubiri bali ni vita. Mahubiri mengine yanakuja bali yanakuja kukukengeusha, kukutoa katika imani uone mambo ni mazito. Nisomee Kutoka 34 mstari wa 28 kama sikukosea. Soma mtumishi.
Kutoka mlango 34 mstari wa 28 asema, naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40.
Ehe, ndiyo. Hapo nyuma kidogo haikutaja jina la huyo ambaye alikuwa huko. Ni vizuri tuanze na huyo ni nani aliyekuwa huko, si ni sawa? Tukirudi mstari wa 29 imemtaja huyo ama?
27.
Haya, twende anza 27 basi.
Kutoka mlango 34 mstari wa 27.
Ehe.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa, andika maneno haya,
andika maneno haya, kwa kuwa mimi nimefanya agano nawe
kwa kuwa mimi nimefanya agano nawe
na pamoja na Israeli
pamoja na Israeli
kwa mujibu wa maneno haya.
kwa mujibu wa maneno haya.
28.
Ndiyo.
Naye alikuwa huko pamoja na Bwana
Naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji.
siku 40 na masiku yake hakula chakula wala hakunywa maji. Naye akaandika katika hizo mbao
Naye akaandika katika hizo mbao
hayo maneno ya maagano,
hayo maneno ya maagano, hizo amri 10.
hizo amri 10.
Pigia Yesu makofi mazuri. Musa alikaa na Mungu siku 40, hakula wala hakunywa, wakati anapewa amri 10 za Mungu.
Pendwa, nataka uangalie, je, kufunga kwa siku 40 kupo ama hakupo? Iko kufunga siku 40, lakini nakushauri wewe mwenzangu, wakati unapofunga siku 40 uongozwe na Roho jinsi utakavyoenenda. Wakati huu mpaka Roho akuongoze vile utaenda, usijiendee kwa akili zako. Lakini sio kwamba hakuna kufunga siku 40, ziko zimetajwa hata kwa Biblia, si sawa? Lakini jinsi utakavyofunga, muulize Roho akueleze nitaenenda vipi. Kwa sababu gani? Musa alikuwa karibu na Mungu na Musa alikuwa na Mungu. Hujui Mungu alimwambia aenende vipi na vipi. Na wewe ukitaka kufunga siku 40, piga magoti, muulize Bwana, nitaenenda vipi kwa hizi siku 40. Maandiko anasema Musa hakula wala hakunywa kwa siku 40, akiwa katika uso wa Bwana anapewa amri na kuandika amri, anaziandika mwenyewe. Kuna vile Yesu atataka wewe ufunge siku 40 kwa sababu kuna jambo, kuna kitu anataka kukupa wewe utuletee. Na akikupa hizo siku 40 atakupa na nguvu za kuenenda na njia ya kufuata. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo hatupingi wala hatukatai mtu kufunga siku 40, lakini Roho akuongoze kwa njia zake anazohitaji. Si sawa? Ni tukizingatia wapendwa, ya kwamba katika kitabu kile cha waraka wa Yohana, nafikiri waraka wa Yohana wa 3 ukianza 1, mzee Gayo anaambiwa, kuna mzee Gayo pale. Mzee Gayo anaambiwa na Yohana ya kwamba ningependa afya yako ya mwili iwe sawa na afya yako ya roho. Si sawa? Kwa hivyo ni ujumbe ambapo Yohana anamwandikia Gayo. Huenda Gayo alikuwa na mambo mengi, huenda Gayo alikuwa amedhoofika mwili, huenda Gayo alikuwa na dalili fulani, watu wakimuona wanamuona hayuko sawa, ndipo Yohana anamwandikia barua. Leo ukitaka kwenda 40 days, muulize Yesu, ama yeye mwenyewe atakuletea ujumbe. Unajua Mungu akitaka niende 40 days, ataniletea ujumbe katika maono na katika njozi kwamba nenda hivi na hivi na nataka ufanye hivi na hivi, kisha ukimaliza nitafanya hivi na hivi. Kufunga kwa hizi siku ninazokueleza kuna sababu yake. Kama Mungu anataka kukuinua ama kufanya jambo katika maisha yako, atakwambia funga siku kadhaa. Sikia hiyo sauti na Yesu atakubariki. Makofi kwa Yesu. Niko kwa kufunga siku 40 bado, ndio nitakuja siku 21. Wafalme wa Kwanza 19, kuna mtu pia alienda siku 40. Haya ni maandiko ama haya ni mafunzo ambayo si lazima wengi wafundishe, lakini mimi hupenda wanaberoya wawe na mizizi ya kuweza kustahimili dhoruba na kuweza nao pia kujipanga au kupangwa na Roho. Soma mtumishi, Wafalme wa Kwanza 19 anzia mstari wa 6. Msomaji wa kwanza umeenda haraka sana, twende. Nimependa vile usomaji wako, twende. Anzia mstari wa 6 mpaka wa 8. Twende mtumishi.
Wafalme wa Kwanza mlango wa 19
9 mstari wa 6.
mstari wa 6 inasema, akatazama, kumbe pana mkate umewekwa juu ya makaa
Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gundulio la maji kichwani pake.
na gundulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyosha tena.
Akala, akanywa, akajinyosha tena.
Mstari wa 7, malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili,
Ndiyo malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akasema, inuka ule,
akamgusa, akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako.
maana safari hii ni kubwa mno kwako.
Mstari wa 8, akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu
Ndiyo akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku,
za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu,
hata akafika Horebu, mlima wa Mungu.
mlima wa Mungu.
Makofi kwa Yesu. Wewe ni Mungu, Ya kwamba Mungu akitaka utende jambo atakupa nguvu ya kutenda hilo jambo, lakini wewe ukitaka kutenda jambo kwa akili zako utaangamia. Mungu akitaka utende jambo atakupa hizo nguvu na utafanya vile amekwambia. Hapa Eliya anapewa chakula, anakunywa, alafu anaambiwa atembee hapo jangwani siku 40 bila kula tena, bila kunywa tena. Kumbuka haya ni maagano ya Mungu na hii ni kazi ya Mungu vile anataka. Kwa hiyo katika safari yote ya jangwani Eliya hakwenda kwa akili zake, bali ni Bwana aliyemwambia aenende hivyo. Na wewe Yesu akitaka ufanye jambo atakupa hata na nguvu na uwezo wa kustahimili kwa ajili ya hilo jambo. Makofi kwa Yesu. Akitaka ufunge siku 40, yeye atakupa nguvu, lakini ukitaka wewe utaangamia, maana ni wewe umetaka, siyo yeye. Yeye akitaka atakujulisha kwa maono, atakujulisha kwa ndoto, atakujulisha kwa kila jambo, maana yeye ametaka. Pigia Yesu makofi mazuri. Na Mungu hataki jambo kwetu bure. Akitaka sisi tufanye jambo kuna sababu. Hata huyu Eliya katika hiyo hali ya kufunga siku 40 kuna sababu, sio bure. Musa alipokaa na Mungu siku 40 ilikuwa sio bure, kulikuwa na kazi ya kuandika amri na sheria, ndipo akakaa siku 40. Yesu akitaka ufanye kitu kwa ajili yake atakupa hizo nguvu na utafanya hata watu wakatae. Pigia Yesu makofi mazuri. Kumbuka Eliya anapita jangwani, ameletewa chakula, akaambiwa kula mkate, kunywa maji, alafu sasa anza safari. Hizo nguvu za kutembea siku 40 ni Bwana alimpatia kwa kusudi la Bwana, anataka akatende jambo. Kulikuwa na kazi mbele yake. Na wewe na mimi, kama kuna jambo Yesu anataka tulifanye kwa ajili ya utukufu wake, atakupa nguvu za kufunga siku zile amekuonyesha. Akikuonyesha 7 utamaliza, ikiwa ni 14 utamaliza, kama ni 21 utamaliza, maana hizo nguvu ni yeye anakupa. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Wapendwa, unaona kufunga siku moja asubuhi mpaka jioni ni kwa neema, huwezi kwa nguvu zako. Asubuhi mpaka jioni tu, ni wangapi hawawezi? Asubuhi kuanzia saa 12 mpaka 12 ni kwa neema, si kwa nguvu zako wala ujanja wako. Hiyo asubuhi mpaka jioni, wengine wakifika saa 8 wanazimia kabisa, wamwagiwe maji. One day. Wapendwa, hakuna tunaloweza, ni Yesu anatuwezesha. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo tunapotaka kufanya jambo tusijilazimishe wenyewe, tungoje sauti ya Bwana inasema nini, inasema nini. Pigia Yesu makofi mazuri. Nikisema hivyo sijamaanisha tusifunge, tungoje sauti ya Bwana. Kufunga ni sehemu ya maisha yetu kila siku, lakini kama kuna jambo muhimu, kwa mfano, ninatumia tu mfano, Yesu akitaka kukuinua kwa kiwango fulani, atakuletea njozi, atakuletea maono, akwambie mwanangu, ili tamanio la moyo wako halitatimia mpaka ufunge siku 7. Kumbuka hiyo ni sauti imekuletea, na haitakuja mara moja. Hata ukikaa mahali unasikia inagonga tu, nimeambiwa siku 7. Hata ukilala tena nimeambiwa siku 7, kwa sababu Bwana ana lengo la kufunga huko kwako ambako amekuonyesha. Na siku utakapokubali hiyo sauti na wewe uanze kufunga hizo siku 7, hata katika huduma yako mambo itabadilika, mambo itachange, hautabaki jinsi ulivyokuwa, maana umetii sauti ya Mwokozi. Pigia Yesu makofi mazuri. Mara nyingi tunasikia sauti, wewe ni mwimbaji, wewe ni mhubiri, wewe ni mtendakazi hapa. Yesu anakwambia mwanangu, funga 3 days kavu. Funga tu. Sasa hata kupa jibu, atakwambia funga 3 days, kile unataka kitatendeka. Wewe unasema mimi nifunge siku 3 na wachana nayo. Lakini lao ungesikia hiyo sauti ufunge hizo 3 days, kuna mabadiliko yatatokea Katika maisha yako ya imani. Na kama ni baraka zimefungika mahali, zitafunguka na utaziona, maana umetenda kile Bwana anataka utende. Pigia Yesu makofi mazuri. Siku 40 ya mwisho ambayo namalizia nayo na siku 40 ni Mathayo 4:2, unaweza kuipata pia kwa Luka 4. Sasa huyo ni Mwokozi mwenyewe, 40 days. Mwokozi wetu Yesu Kristo anafunga siku 40 ili kutuonyesha ya kwamba hata yeye anaweza kutaka sisi tufunge hivyo kwa ajili yake na kujazwa na Roho. Si ni sawa? Yesu anafunga 40 days. Soma Mathayo 4, anzia 1 usianzie 2, tupate maudhui mazuri. Mathayo
Kitabu ni Mathayo mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
ndiyo, ehe. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
ili ajaribiwe na Ibilisi.
ili ajaribiwe na Ibilisi.
Mstari wa pili, akafunga siku 40 mchana na usiku,
Ndiyo. Akafunga siku 40 mchana na usiku.
mwisho akaona njaa.
Mwisho akaona njaa tosha tu. Yesu akafunga siku ngapi? 40. Yeye ndiye Mungu, na vile alivyofanya yeye, akitaka wewe ufanye, yeye ndiye atakayekupa hiyo neema. Ili wewe ufanye kama yeye, ni lazima yeye akuongeze nguvu, akujalie neema ya kufunga siku kama yeye. Pigia Yesu makofi mazuri. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Yesu ni mwema na anakupenda. Akitaka ufanye kitu, atakupa na nguvu za kufanya hiyo kitu. Wapendwa, katika kufunga kuna kuongezwa nguvu. Katika kufunga kuna kuinuliwa. Huduma yoyote unayoshiriki wewe, kama haufungi, vita vitakuwa vikali, kwa sababu yule mwovu shetani akishakuona huna nguvu za roho, yeye ni kutuma mishale. Hiyo mishale itazuiwa na nini kama huna nguvu za roho? Pigia Yesu makofi mazuri. Hebu acha tuangalie siku tatu. Siku tatu tunaipata kwa Esther. Esther 4:16. Kwa kufunga siku tatu. Zote zimetajwa kwa Biblia. Usiseme kwamba hakuna aina ya kufunga ambayo haikutajwa. Nimeanza na 40. Wacha tuende kwa siku tatu ya 21 nitamaliza nayo. Esther 4:16. Tafadhali wasomaji. Yesu ni wangu, Yesu ni wangu, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, Yesu ni wangu, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Amina. Amina. Twende Samson.
Kitabu ni cha Esta mlango wa 4 mstari wa 16.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Nasoma kwa uwezo wa Yesu.
Ehe.
Uende ukawakusanye Wayahudi wote.
Hauwezi anza nyuma kidogo.
15.
Tafadhali.
Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai.
Ehe.
16.
Ndiyo.
Uende ukawakusanye Wayahudi wote
Uende ukawakusanye Wayahudi wote
waliopo hapa Shushani,
walioko hapa Shushani,
mkafunge kwa ajili yangu,
mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana.
msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile.
Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile.
Kisha nitaingia kwa mfalme
Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria,
kinyume cha sheria, nami nikiangamia
nami nikiangamia na niangamie.
na niangamie.
Makofi kwa Yesu. Esther anaagiza Ya kwamba waambieni Wayahudi wote walio Shushani wafunge kwa siku 3, wasile wala wasinywe. Kuna pointi hapo. Na mimi nami nitafunga vile vile. Wakati mwingine mtumishi anakuambia ukitaka kuingia maombi kwa hivyo vita nihusishe. Esther anahesabiwa kama mtumishi hapo. Anasema hawatafunga peke yao, hata mimi Esther nitafunga vile vile pamoja nao, ili tupige vita pamoja tupate kushinda. Wakafunga siku 3, na kwa kweli walikombolewa kwa hizo siku 3. Esther aliingia kwa nyumba ya mfalme na akatenda kile kilikuwa kinatakikana, na Wayahudi wote wakakombolewa. Kwa hiyo kufunga kwa siku 3 kavu bila kula wala kunywa kuna nguvu zake na kuna vunja nira. Isaya 58 mstari wa 6 inasema kufunga kwenu ni kwa kuvunja nira, kuvunja vifungo na kutuweka huru. Pigia Yesu makofi mazuri. Esther anafunga 3 days, mambo inatendeka. Ukionyeshwa na Roho, ukiwa na msukumo wa kufunga siku 3 kavu, jua ni Yesu anataka ufunge. Kuna jambo atatenda baada ya hapo. Kufunga ni sehemu moja ya maombi ya kunyenyekea. Unanyenyekea, unaomboleza. Pigia Yesu makofi mazuri. Nasema, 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 ewe Mungu, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu. Jipigieni makofi kwa mara ya kwanza, mumeimba vizuri. Inapendeza mtu akiimba na wewe unaimba. Ni sawa? Huwa tuko na wageni hapa, hata wageni pia wanalalamika. Imba sawa, mtie mtu moyo, si ni sawa? Usitake wewe ukihubiri watu waimbe na kuitika, lakini wewe hutaki kuitikia wengine. Hapana. Mfungo wa siku 3 ulisababisha maombi ya kina Esther ikakubaliwa na ngome zikavunjika na watu wakapona na Wayahudi wakainuliwa juu kwa heshima. Mpendwa, ukisikia Roho na kushuhudia ya kwamba wachana na hii siku moja moja, siku mbili mbili, piga 3 utaona kitu. Sikia hiyo sauti, na ukisikiza hiyo sauti utaona majibu, maana umenyenyekea. Wengi wetu kama mhubiri wa kwanza alivyosema ya kwamba hakuna mwanadamu asiye na dhambi duniani. Ingia tu maombi ya siku 3 utasafisha dhambi zako zote, na ukitoka hapo utakuwa unang'aa. Ukisimama namna hiyo kusema haleluya, kila mtu anaitika na kucheza cheza. Wakati mwingine unaweza simama haleluya, watu wanakuangalia hivi kwa sababu wewe mwenyewe tayari si mtakatifu. Lakini kama umetafuta Yesu kweli kwa kunyenyekea na maombi, ukisimama useme haleluya, mbona hamuitiki? Nangoja kuitika. Si mfano. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Tuko pamoja. Inapendeza. Nyinyi hamjui wana Beroya, mimi nawapenda sana, nawaombea sana watumishi. Watumishi nawapenda sana. Beroya tuko sawa, si ni sawa? Tunaenda kwa mwelekeo wa Yesu. Wacha tuangalie kufunga kwa siku 7, alafu nitamaliza ya siku 21. Niko na maelezo zaidi na zaidi kidogo. Ya siku 7 ni Samueli wa pili 12. Samueli wa pili 12. Mambo haya ukiyajua yatakusaidia ndugu yangu. Mara nyingine Roho anatufundisha ili na sisi tuwapatieni. Ni Samueli wa pili, Samueli wa pili 12. Samueli wa pili 12, utaanzia mstari anza wa 14 ukishuka. Samueli wa pili 12 mstari wa 14 ni habari tu za Daudi mke wa Uria na mtoto pale. Hebu twende.
Samueli wa pili mlango wa 12 mstari wa 14 nasema, lakini kwa kuwa kwa tendo hili
Yes. Ehe. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili
umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru,
umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru,
mtoto atakayezaliwa kwako
mtoto atakayezaliwa kwako
hakika yake atakufa.
hakika yake atakufa.
15.
Ndiyo.
Naye Nathani akaondoka kwenda nyumbani kwake.
Naye Nathani akaondoka kwenda nyumbani kwake.
Basi Bwana akampiga yule mtoto
Basi Bwana akampiga yule mtoto
ambaye mkewe Uria
ambaye mkewe Uria
alimzalia Daudi,
alimzalia Daudi,
naye akawa hawezi sana.
naye akawa hawezi sana.
16.
Ndiyo.
Basi Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto.
Basi Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto.
Daudi akafunga,
Daudi akafunga,
akaingia akalala usiku kucha
akaingia akalala usiku kucha chini.
chini. 17.
Ndiyo.
Nao wazee wa nyumba yake wakaondoka,
Nao wazee wa nyumba yake wakaondoka, wakasimama karibu naye
wakasimama karibu naye ili wamuinue katika nchi,
ili wamuinue katika nchi, lakini hakukubali,
lakini hakukubali, wala hakula chakula pamoja nao.
wala hakula chakula pamoja nao.
18.
Ndiyo.
Ikawa siku ya saba
Ikawa siku ya saba yule mtoto akafa.
yule mtoto akafa.
Luka 20.
Mstari wa 20.
Ndiyo.
Ndipo Daudi akainuka pale chini,
Ndipo Daudi akainuka pale chini, akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani mwake mwa Bwana, akasali,
akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani mwa Bwana, akasali. Kisha akaenda nyumbani kwake.
kisha akaenda nyumbani kwake.
Na alipotaka wakamwandalia chakula,
Na alipotoka wakamwandalia chakula, naye akala.
naye akala.
Tosha mtumishi. Wasomaji mnafunga nini? Mko imara leo sana eh? Wasomaji mnafunga? Najua hamfungi, lakini kwa ajili ya neema ya Yesu mnaanza leo kufunga. Mnaona vile mtiririko unaenda? Unaona sasa hivi Yesu amewaonyesha tu. Fungeni muone vile mtakavyokuwa mnasoma hata kizungu hapo. Yesu amewaonyesha hiyo neema tu kidogo. Pigia Yesu makofi mazuri. Ni kweli Yesu amewapa nguvu leo, wako sawa, wanasonga vizuri. Hapa ni Mfalme Daudi alilala na mke wa Uria, alafu kisha baada ya kulala na mke wa Uria mtoto akazaliwa. Lakini Bwana akamletea Daudi ujumbe akamwambia ya kwamba huyo mtoto hakika atakufa. Lakini Daudi hakusikia, akasema, Bwana, ni kweli umesema, lakini nitanyenyekea. Kufunga ni kunyenyekea, nitanyenyekea miguuni pako. Daudi akafunga, maandiko ikasema ilipofika siku ya saba mtoto akafa. Na Daudi ndiyo hiyo siku aliinuka, akala na akanywa na akaoga, akajipaka mafuta. Daudi alifunga siku ngapi? 7. Na wacha nikupe siri, unaweza kufunga kwa ajili ya jambo wewe mwenyewe binafsi kwa kuamua kwamba nataka kufunga ili Yesu anibariki, nataka kufunga ili Yesu anitendee hivi. Lakini wacha nikwambie, unaweza maliza hizo siku ambazo umefunga na Yesu asitende kama vile alivyomfanya Daudi alipofunga kwa ajili ya mtoto na mtoto hakupona.
Alifunga siku 7 na mtoto akafa. Mungu anatenda kazi kwa wakati wake na vile anavyotaka. Mungu alishampa Daudi ripoti kwamba wewe mtoto anakufa. Daudi akaingia siku 7 na mtoto hakupona, akafa hivyo hivyo. Si mambo yote tutaomba kwa kunyenyekea tutapewa. Kuna mengine tutafunga na kuomba kisha tusipewe, na hiyo nayo pia tushukuru. Pigia Yesu makofi mazuri. Waumini wengi wanapochukua maombi ya kufunga kwa ajili ya jambo lao, na hii nataka unielewe kidogo vizuri. Uko na mgonjwa kwa nyumba, mtoto wako, mamako, babako, anti yako, nani yako ni mgonjwa kwa nyumba, amelala kitandani, alafu unasema baba, nachukua maombi ya siku 3, nachukua maombi ya siku 7, nachukua maombi ya siku 21, na usipotenda mimi na wewe ni basi. Si kama tunaelewana? Kwa sababu leo nataka nikufundishe, hata ukiwa na mgonjwa ndani ya nyumba unaweza kufunga kwa ajili yake yule mgonjwa na asipone. Elewa hivyo tu, rahisi tu namna hiyo. Mfano wa Daudi alitaka mwanawe apone, akalia na kufunga, lakini haikutendeka, maana tayari ujumbe ulikuwa ushakuja, huyu anaenda. Kwa hiyo ukiwa na mgonjwa, ukiwa na tatizo, huna kazi, huna pesa, huna nini, omba, lakini mwachie Yesu nafasi atende vile anavyotaka. Mara nyingi sisi wachungaji tunalaumiwa. Wewe mtumishi unalaumiwa. Umepigiwa simu, njoo niko na mgonjwa. Unafika katika ile nyumba, unarukaruka, unacheza vile unacheza, unapaza sauti vile unaweza, lakini mgonjwa hatapona, afe. Unakuta watu wanaanza kusema, sasa yule ni mchungaji gani? Si hata ameomba hapa na mtu akafa. Wachungaji kama hawa ni wa nini? Wacha nikwambie, tunaweza kuja tukaomba kweli kwa imani, lakini kama Yesu hataki havitatendeka. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini kama anataka, hata huyo mchungaji naweza asije hapo kwako nyumbani, atafanya tu kama vile mtumishi wa asubuhi amesema tu maneno. Nani mgonjwa? Mtoto wako? Basi kwa jina la Yesu atapona. Hilo neno moja tu, unaona mtoto anakohoa na anainuka anatembea. Lakini mara nyingi tunalaumiwa. Mtu amekuita, njoo muombe mwanangu, njoo muombe babangu, njoo muombe ndugu yangu. Yule mzee akifa, yule mama akifa, yule mtoto akifa, lawama ni kwa mchungaji. Mbona amekuja hapa na mtoto amekufa? Devil worshiper huyu. Hapana jamani, maandiko ndiyo haya mnayaona. Pigia Yesu makofi mazuri. Hilo kanisa lao basi, hata mchungaji wao ana nini? Si amekuwa hapa jana basi, na mbona mgonjwa amekufa? Mchungaji anakuja kuomba, aidha yule aliye mgonjwa aokoke, ama atubu dhambi zake, ama apone, inawezekana. Lakini wewe unataka hii moja tu ya kwamba asipoinuka akaketi, huyu si mchungaji. Hapana, huko ni kulaumiana, na Yesu anachukizwa na mambo kama hayo. Daudi alifunga siku 7 akimlilia mwanawe, kisha mwana akafa hivyo hivyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako Bwana wa mabwana. Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana. Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, tunahitaji neema yako. Wakati unafunga, wakati unaomba, ni kunyenyekea chini ya neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wacha nikwambie, mtu yoyote aliyeokoka ana uwezo wa kukuombea wewe ukapona. Na ukiona ameomba na haikupona, hiyo haikumpendeza Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri kwa Yesu. Okay, wacha nisonge kwa siku 21. Ninaenda kwa kitabu cha Danieli Ni kitabu ambacho nitakizungumzia kidogo kwa undani. Danieli 10, tutaanza pale mwanzo, alafu kuna mahali tutaruka kidogo. Ni kufunga kwa siku 21. Wapendwa, unyenyekevu, unaponyenyekea mbele za Yesu, Yesu atatenda ni kwa ajili yako. Biblia imezungumzia sana watumishi wanyenyekevu. Kuna kitabu tayari kimesomwa asubuhi, Methali 15:33 inasema mambo na kunyenyekea ndio utaheshimiwa. Kunyenyekea ni jambo muhimu sana. Kunyenyekea ni kupiga magoti, ni kuomba na kujiachilia mbele ya Yesu achukue nafasi. Yesu akichukua nafasi, tosha. Pigia Yesu makofi mazuri. Maombi ya kunyenyekea ni kumaanisha kwamba umeachilia. Wakati unapoomba na bado una mizigo, hujaachilia, hujanyenyekea. Marko 11:25 inasema, mkitaka kusamehewa dhambi zenu, nyinyi wenyewe kwanza anzeni kuwasamehe wale waliowakoseeni nyinyi. Anza kunyenyekea kwanza. Ombea adui. Ni wengi hawaombei maadui. Ombea adui yako. Nyenyekea, tubu mbele za Bwana. Unapoenda mbele za Bwana hutaki toba, maana unajiona uko sawa 100 kwa 100. Lakini unapotubu ni kumaanisha umenyenyekea. Wewe huwezi, lakini kuna mmoja hapa juu anaweza. Pigia Yesu makofi mazuri. Kunyenyekea, watoto wetu, nyenyekeeni chini ya wazazi wenu. Unaponyenyekea, babako atakuona wewe ni mtoto mzuri na atakutendea mambo mema. Sisi pia watu wazima ni watoto kwa Yesu. Tunaponyenyekea miguuni pa Yesu, Baba anatenda, anaibariki nyumba yetu, anatuponya na anatulinda. Soma Danieli 10 anzia 1, mtumishi wa Mungu, ili tuangalie jinsi ambavyo maandiko yanasema. Twende kwa Danieli 10:1 na Yesu atakubariki.
Kitabu ni Danieli mlango wa 10 mstari wa kwanza inasema, katika mwaka wa tatu wa Koreshi
Ndiyo, katika mwaka wa tatu wa Koreshi
mfalme wa Uajemi,
mfalme wa Uajemi, Danieli
Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza
ambaye jina lake akiitwa Belteshaza alifunuliwa neno.
alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli,
Neno lile lilikuwa kweli,
maana ni vita vikubwa.
maana ni vita vikubwa.
Naye alifahamu neno lile,
Naye alifahamu neno lile,
akaelewa na maono hayo.
akaelewa na maono hayo.
Mstari wa pili, katika siku zile mimi
Ndiyo, katika siku zile mimi Danieli
Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili.
nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili.
Mstari wa tatu, sikula chakula kitamu
Ndiyo, sikula chakula kitamu
wala nyama wala divai
wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu,
haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa,
wala sikujipaka mafuta kabisa,
hata majuma matatu kamili yalipotimia.
hata majuma matatu kamili yalipotimia. Keti mtumishi. Majuma matatu ni siku ngapi? Majuma matatu ni siku ngapi? 21 days. Daudi aliomboleza, nani? Danieli aliomboleza akafunga majuma matatu. Kuna kitu nataka nikueleze, na hii inatendeka kwangu kama mtumishi, na nataka nikueleze tu wewe jambo moja. Mimi mara nyingi husimama nikasema sipingi unabii, maana hata mimi ni nabii, lakini ninakataa sana vituko vya unabii, maana siku za leo kumetokea manabii wengi waongo, na tusipodhibiti kazi ya unabii, Wengi wetu tutadanganyika na tutatoka katika kweli tuingie katika uongo ama tuingie katika vituko. Lakini mimi sipingi unabii na ninapenda unabii wa kweli. Unabii wa kweli ukisemwa, hata ina connection na roho yako, ina connect moja kwa moja. Lakini watu wengi ama wachungaji wengi ama watu wengi wakisimama, wao hudai na kusema Pastor Ongoro anapinga unabii. Mimi sipingi unabii wapendwa, lakini hivyo vituko wapendwa haviniingii. Hivyo vituko haviniingii kabisa. Na hapo ndipo huwa tunapishana na baadhi ya watu na hata wachungaji wenzangu, na hiyo sitaacha kusema, kwa sababu nikiruhusu ama nikijikubali mimi mwenyewe kukubali vituko vya unabii, hakuna mahali watu wataenda hizi siku za mwisho, maana tutadanganywa kweli. Kwa hiyo mimi nakupa hivi leo nielewe, sipingi unabii, lakini sitaki vituko vya unabii, kama maandiko yanavyosema katika Wakorintho wa kwanza 14 pale 30 na kitu hapo 34 inasema kwamba Mungu wetu si Mungu wa machafuko. Mungu hataki machafuko. Yeye ni Mungu anayeabudiwa katika roho na kweli. Machafuko la. Na kama ningekuwa mtu wa kusikiza au hata mimi niige, maana kuna watu wengi wanainuka katika utumishi, badala waangalie mwito wao wanaiga mambo ambayo ni kinyume. Ningekuwa nafanya vituko sana hapa, lakini mimi ninaamini ya kwamba nikikuombea utapona. Nikitaja tu jina la Yesu, sitaki mambo mengi, vituko vingi sina haja navyo. Nikimuita Yesu na nimefunga na kuomba na kunyenyekea, kwako itatendeka. Lakini kuna wale wamezoea vituko, wapigwe mateke, wale makofi, walazwe chini, watolewe hapa. Kuna mmoja anabeba akirusha watu, anatoa madhabahuni anakurusha kule, bwaga huko kwa vitu, pingirie huko. Yaani hivyo ndivyo sawa ameonyeshwa. Lakini mimi siko namna hiyo. Mimi nataka tu tuende kwa njia ya sawa, tujue kutofautisha ukweli na uongo, maana uongo umejaa sasa hivi duniani. Kama hivi nimesimama na Jackson, hebu simama, naona kuna kitu ninaona, Jackson ninaona, jana ulikuwa Bombolulu, jana, yani vitu ambavyo navijua tayari ndio nakwambia wewe ili uniamini. Juzi nikiwa naangalia mitandao, kuna mchungaji mmoja, si huko nje, si hapa Kenya, alikuwa na tabia ya kupanga. Yeye ni nabii, anajiita prophet. Kazi yake ni kupanga watu watakaokuja kutoa ushuhuda za uongo. Sasa wale wanaotoa shuhuda za uongo kuna mahali wanakaa, tuseme ni kama pale kina Robert wamekaa, lakini sio nyinyi. Nyinyi mko sawa, sio nyinyi. Ni kama pale kina Robert wamekaa. Sasa hiyo siku akachagua watu wa kutoa ushuhuda, lakini kwa bahati mbaya kukaja mtu ambaye amevaa sawa na yule aliyempanga, akakaa pale kabla yule aliyempanga kufika. Sasa yule mtu akakaa pale akatulia. Yule aliyepangwa alipokuja ameona kumejaa, akatafuta kwengine. Sasa prophet mwenyewe amesimama, anasema you stand up, you stand up, stand up. Mkalimani yuko wapi? You stand up, you stand come here, come here. Mkalimani bwana mchelewesha bwana. Come here. Akaa tu, kaa tu, kaa. Unaona bwana? Yule jamaa akaja mbele. Akamuita, akamwambia, akamuita kwa jina. Kumbe lile jina si lake, lilikuwa linafaa liwe la yule mwingine. Yule jamaa akasema, that is not my name, that is not my name. Akamuuliza, have we met today? Have we met today? Ah, no, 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 no. I don't know. Sasa unaona unabii unaungua sasa. Picha inaungua, jamaa siye. Lakini nguo zimefanana. Akamfukuza, akamwambia, you go and sit down. That is, go. Yani akamfukuza tu, lakini watu wakagundua hapa mpango haukuenda sawa. Wapendwa, tuangalie mimi katika utumishi wangu, hata ni afadhali muhame nyote muondoke kanisa, lakini sitakuwa muongo kwa kazi ya Yesu, siwezi. Afadhali nibaki hata peke yangu niwe mshirika mahali, lakini nimwabudu Yesu katika roho na kweli. Kama ni kula, hata kama umekula sima na mboga, si umeshiba? Ya nini ung'ang'anie mambo mengi? Kama Yesu anataka kukuinua, si atakuinua kwa wakati wake?
Hivi mimi sasa Pastor Ongoro ning'ang'anie gari kwa ajili ya shuhuda za uongo, ninafanya mambo ya uongo, watu wanaletwa, wanaitana mtu hapa sijui wapi, twendeni Bombolulu kuna pastor mmoja hivi na hivi. Na kumbe nikifika hapa ni muongo tu, watoa masadaka yako nanunua gari kwa ajili ya kukudanganya wewe na unabii wa uongo. Mimi sifanyi. Pigia Yesu makofi. Makofi mazuri. Danieli hapa anakaa siku 21 hali hanywi, lakini maandiko inasema alikuwa akila vyakula vingine, sio vyakula vitamu kama nyama na hizo zingine. Sijui kama unapata picha kidogo, si sawa? Unapata picha kidogo, si sawa? Danieli alifunga 21 days akiwa anakula nyama, akiwa hali nyama na hivyo vitu vingi na hivyo vitu vingine. Sasa hapo shikilia hapo, twende hapo chini kidogo, alafu nitaeleza yote kwa pamoja, si sawa? Twende mstari wa 10. Mstari wa 10 hapo.
Mstari wa 10 nasema 11.
Twende 11. Ehe.
Akaniambia, ee Danieli, mtu upendwaye sana,
Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana,
fahamu maneno nikuambiayo,
yafahamu maneno nikwambiayo, usimame kiwimawima,
kasimame kiwimawima, maana kwako
maana kwako nimetumwa sasa.
nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili,
Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka.
nalisimama nikitetemeka. Mstari wa 12.
Ndiyo, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako,
ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako,
maneno yako yalisikiwa,
maneno yako yalisikiwa,
nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Mstari wa 13.
Ndiyo.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
alinipinga siku 21.
alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli,
Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele,
mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia,
akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na mfalme wa Uajemi.
nami nikamwacha huko pamoja na mfalme wa Uajemi. Tulia tu, makofi kwa Yesu. Bwana Yesu unastahili sifa. Bwana Yesu unastahili sifa. Bwana Yesu unastahili sifa. Bwana Yesu unastahili sifa. Amina. Danieli alifunga siku 21 ya kwamba katika kipindi hicho hali vyakula vitamu. Biblia inasema kuanzia mstari wa 11, akaona malaika akaja kwake akamwambia, Danieli, usiogope, nimetumwa na Mikaeli ili nije nikuongeze nguvu, nikuokoe. Ninataka uelewe jambo hili ya kwamba Danieli alipokuwa anafunga siku 21 walipingwa na mfalme wa Uajemi. Mfalme wa Uajemi akasimamia shetani. Wakati Danieli anafunga kutokula vitu vitamu, mfalme wa Uajemi akawa anawapinga kwa siku 21. Nataka nikupe picha gani? Siku ile Danieli alipoingia maombi ya kunyenyekea, hapo ndipo kulitumwa malaika kuja kumsaidia ili apate kufaulu katika yale mambo aliyokuwa anataka. Ninakupa picha ya kwamba hizi siku 21 ambazo maombi ya Danieli yalikuwa yamezuiwa, Danieli alikuwa hajanyenyekea. Lakini siku alipoanza maombi ya kunyenyekea, na kutii Bwana wake Yesu Kristo, hapo ndipo yule aliyekuwa anazuia maombi for 21 days, kukatumwa malaika mwingine. Mikaeli ndio alituma malaika aje amsaidie Danieli kwa maombi yake. Kuna kufunga, unaweza kufunga ukasema unafunga, unakula kidogo, unakunywa maji jioni, ama unakula vitu visivyo vitamu vitamu. Watu wanafunga namna hiyo kama vile Danieli. Lakini swali ni je, Danieli alipokuwa anafunga kula hivi vitu vitamu, vitu ambavyo si vitamu, kweli njia zake zilifunguka? Hazikufunguka. Kulitokea kufungwa zaidi mpaka kukatumwa msaidizi kutoka mbinguni. Ukisoma kitabu vizuri, si hivyo msomaji wangu? Kuna malaika alitumwa kutoka mbinguni aje amsaidie Danieli, maana kuna malaika anawapinga katika kuomba na kufunga, lakini kuna upinzani, kuna upinzani. Lakini Danieli alipoingia maombi ya kunyenyekea, maombi ya kunyenyekea, labda alitubu, akamlilia Yesu, akajikubali, akasahau hata kuonja chochote, akaendelea na mfungo tu. Ndipo Bwana anaona huyu sasa amekubali kunyenyekea miguuni pangu, wacha nitume malaika akamsaidie, kwa vile maombi yake yanapingwa na mfalme wa Uajemi. Shetani anaweza kupinga maombi yako wewe kama haujanyenyekea miguuni pa Yesu. Pigia Yesu makofi. Unaamka, ulikosana na watu jana, una madeni ya watu hujalipa, kuna watu uliwajibu vibaya, kuna ndugu umewatukana, alafu naingia maombi ya kufunga ili Yesu akutendee. Havitawezekana mpaka unyenyekee, mpaka utubu, mpaka utengeneze na wao, ndiyo njia zitafunguka. Hapo ndiyo inaonyesha umenyenyekea miguuni pa Yesu na umetubu. Sasa hapo kutatumwa malaika aje akusaidie hayo maombi, na baadaye huyo malaika atavunja kila kitu, na baraka zako zitashuka, na magonjwa yako yatapona, na vita vyako vitaisha kwa sababu ya unyenyekevu. Kuna watu wanaingia maombi hawajatubu, wao na mizigo yao yote, kweli vitatendeka? Mimi nimekosana na jirani pale, wachana naye, mjinga yule, mimi nampigia 3 days ataniona. Hujanyenyekea, wapiga 3 days za vita wewe. Uko kwa 3 days za vita, wacha nimpigie siku 7 yule jirani. Badala ya kutubu na kumwambia jirani pole kama nimekukosea, jamani nisamee. Alafu kitoka hapo sasa ingia siku zako 3 ili maombi yako hayo ya kufunga yasije yakazuiwa. Wapendwa, kuna maombi kuzuiwa, sijui kama mnaelewa ile andiko. Kuna maombi kuzuiwa. Kuna mtu anazuia maombi hata kama umeenda 21 days anaweza kuzizuia. Lakini siku Danieli alisema, oh Baba, nanyenyekea miguuni pako Yesu, ninatubu Yesu, leo ninatubu, mfalme amenikwaza lakini namsamehe, adui zangu nawasamehe, Yesu niko kwa maombi nisamehe. Sasa Yesu anafungua malaika kule, pa anakuja mbio, wa anakwambia Danieli, sasa maombi yako ya unyenyekevu yamesikika kule. Baada ya wewe kunyenyekea, maombi yamesikika na nimetumwa na Mikaeli nije nikusaidie, maana mfalme wa Uajemi amekuwa akikupinga wewe for 21 days. Hata wewe unaweza ingia maombi ya kufunga na ukapingwa. Uko kwa maombi na kuna vita, kwa sababu kuna kitu hujaachilia ndani ya roho yako. Kuna vita ndani ya roho yako, kuna masengenyo, kuna wivu. Kweli unatarajia milango ifunguke? Hapana, hayo maombi yatazuiwa mpaka siku ile utajitambua ya kwamba niko miguuni pa Yesu, niniachilie kila kitu. Hapo ndipo kutatumwa malaika wa kuja kukusaidia maombi. Mpendwa, pigia Yesu makofi mazuri. Hii ninakwambia vipi? Sio kila kuingia kufunga huwa kuna faulu na kunatenda jambo. Ukiingia kufunga na mizigo yako, maombi yatazuiwa. Siku ile utajitambua kwamba Yesu nisamehe. Sasa huyo Yesu atatuma malaika kama vile hawa malaika alivyotumwa kwa Danieli. Kumbuka Danieli naye ni mtumishi.
Nakumbuka maombi yake yanazuiwa, yuko katika maombi, lakini kuna shetani amepinga, haitawezekana. Lakini alipomwambia Yesu, najaribu lakini peke yangu siwezi, Baba nitetee. Maandiko anasema Danieli alipoomba maombi ya kunyenyekea, Danieli alipoomba maombi ya kunyenyekea, mstari wa ngapi? Wa 12, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu. Kumaanisha Danieli hakuwa na ufahamu alipokuwa anaingia katika maombi. Siku ile ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekea mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa. Ah! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Danieli alipotia moyo wake na kunyenyekea kwa ufahamu, maneno yake yalisikiwa. Maneno yako unaweza kutamka mengi tu, lakini bila unyenyekevu, bila maombi, bila kutubu, maneno yako hayatasikiwa. Ya Danieli yalisikiwa kwa sababu ya kunyenyekea. Ndiposa wakati mwingine mimi husema, pia watu husema Ongoro anapinga watu kuomba sana. Sikatai mimi, sikatai kuomba sana. Kama umeongozwa na Roho uombe sana ni sawa, lakini sio ile ya unafiki unatupigishia kelele hapa bure na umejaa na mizigo yako. Hayo hata Roho hawezi kukubaliana nayo, si sawa? Kwa sababu huyo Roho mwenyewe ana kiasi, si ni sawa? Sasa wewe umekuja hapa tupigisha maombi masaa matatu, masaa manne. Wewe unaomba tu, lakini bado hujanyenyekea na hujatubu. Nyenyekea na kutubu, hata ukitamka mawili matatu, Bwana anatuma malaika kuja kukusaidia. Niliwaambia kidogo tujitofautishe na mataifa. Hii Mathayo 6 mstari wa 7, sijui kama huwa watu wanaiondoa katika Biblia. Inasema msipayuke payuke, msipayuke payuke, kwa sababu Baba yenu anajua kile mnachotaka hata kabla hamjamwambia. Sasa sisi ambao tunajua ukweli, kwa nini tupayuke? Kuomba ni lazima tuombe, lakini tunapoomba, omba vile Roho anavyokuongoza, na ikiisha nyamaza, tusonge na kipindi kingine, si ni sawa? Hiyo ndiyo maombi ambayo Roho anasikia. Lakini utuweke hapa masaa matatu, jamani, utakuwa unatucheleweshea, unapoteza taratibu tu. Lakini tukiangalia vizuri, maombi yako na maneno yako bado hayajakubaliwa, yamezuiwa kwa sababu hujanyenyekea. Watu wengi hupenda kuonekana na watu kwamba wanajua kuomba. Mimi kama ni kuomba ninaomba, lakini isiwe ni fashion show. Nikifika hapa basi yani nionyeshe watu kwamba mimi ndiye. Maombi yako omba tu vile Yesu anavyokuongoza, na ikikatika wachana na wale wengi. Wale wanaoonyesha vituko kama hivyo, huwa ndani yao bado kuna shida. Yesu anangojea waachilie mizigo, ama kuna kuficha kitu watu wanaficha. Kama maandiko imesema katika Mathayo na umesoma, wewe nyenyekea miguuni pa Baba. Hivi Danieli kwa siku 21 si alikuwa anafunga, lakini hakuna jambo lilitendeka kwake. Hakuna kitu kilitendeka kwa Danieli. 21 days anafunga na kuomba, lakini hakuna kitu kilitendeka mpaka siku ile alipotubu na kunyenyekea na kupata ufahamu kwamba inanipasa nifanye hivi na hivi, ndipo kukatumwa malaika. Kuna mambo mengine tunaweza kuyafanya mengi kwa pamoja, lakini hayaongezi kitu. Ni sawa na kula sima kubwa na kipande kidogo cha papa. Kumbuka hakuna kitu unaingiza, unaingiza protein kidogo tu alafu kayamwage chooni. Lakini ukila chungwa moja, ule ndizi mbili, ule nyama kidogo, una mwili unakuwa na afya ya, kwa sababu umelenga vitu vyote, si ni sawa? Wapendwa, kuomba ni lazima, kufunga ni lazima. Ningependa hata wewe siku nyingine ukisimama hapa usongeze ujumbe kama huu, na Yesu atakubariki. Waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa 6, kunyenyekea, kunyenyekea. Tito 3:1, kunyenyekea mbele ya wakuu na wenye mamlaka. Tito 3:1. Waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa 6.
Petro wa kwanza 5 mstari wa 6 itakusaidia. Tito 3:1 kunyenyekea. Wafilipi 2:8, huyo baba mwenyewe Yesu Kristo ananyenyekea kwa utukufu wake uliobaki juu. Hebu angalia pale, tunaambiwa Danieli alinyenyekea ndio akapata usaidizi, alipata backup. Kama sio Danieli kunyenyekea hangepata usaidizi na hayo maombi yangeishia hivyo hivyo. Sasa Yesu mwenyewe katika Wafilipi 2:8 ananyenyekea. Kunyenyekea ni kujifanya kwamba wewe umekubali na umetii. Kunyenyekea ni kutii. Kunyenyekea sio kiburi. Kunyenyekea ni kukubali tu, Baba asante, unaweza, wewe ndiwe Mungu wa kweli, unaaminiwa duniani na mbinguni. Huko ndiko kunyenyekea. Wacha nimalize na nisomee Isaya 66 mstari wa 2, alafu nimalize na Wathesalonike tuende nyumbani. Wapendwa, unyenyekevu. Unyenyekevu ni kutubu. Unyenyekevu ni kutii, hata ndani ya maisha yetu ya kifamilia. Wafilipi 2 mstari wa 8, Yesu mwenyewe ananyenyekea, anajinyenyekesha na kutii hata mauti. Nisomee Isaya 66 mstari wa 2.
Kitabu ni cha Isaya mlango wa 66 mstari wa 2.
Ndiyo, ndiyo.
Nasoma kwa uwezo wa Yesu. Maana mkono wangu
Maana mkono wangu
ndio uliofanya hivi vyote,
ndiyo uliofanya hivi vyote,
vitu hivi vyote vikapata kutokea,
vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka,
nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
atetemekaye asikiapo neno langu. Tosha tu. Bwana Yesu unastahili sifa. Bwana Yesu unastahili sifa. Mtu huyu ndiye ninayemtaka, mtu anayepondeka na kutetemeka asikiapo neno langu. Wapendwa, katika wokovu na katika maisha ambayo tunaishi siku za leo, watu wengi hawatetemekei neno. Mtu anasikia neno vile lilivyo, lakini matendo yake yanakuwa kinyume na hilo neno. Yaani saa yote yuko tayari kunyenyekea, lakini sisi Daudi wa leo tumekamata, tumeshikilia. Wapendwa, tukipondeka na kunyenyekea mbele za Bwana, maombi yetu na maneno yetu yatasikiwa. Hata ukiongea machache tu, mambo yako yatasikika. Ili andiko nilipolisoma nikaona kwamba Danieli alipopata ufahamu na akajua kwamba vizuri ni kunyenyekea, hapo sasa ndipo malaika wa mbinguni wakafunguliwa na Mikaeli. Danieli amenyenyekea, nendeni sasa. Ndio malaika anamwambia Danieli, Danieli, tumekusikia tukiwa juu na nimetumwa na Mikaeli ili nije nikupiganie, kwa sababu huyu jamaa amekuwa akitupinga for 21 days, lakini sasa 21 days zimeisha, nimekuja kukutetea, ushindi ni wetu. Na huyo Mikaeli mwenyewe hakuja pamoja nami, amebaki amemkaba shingo shetani, maana shetani anaweza kuja mwenyewe. Yeye Mikaeli alibaki huko, lakini alitumana malaika. Na wewe nawe ukibondeka na kunyenyekea na kutubu, kutatumwa malaika atakayekuja kukuokoa katika hizo shida zako, hayo magonjwa unayopitia, hivyo vita unavyopitia, malaika atatumwa kwako, maana umekuwa ukipingwa. Kuna watu wanapingwa kila siku, wanaomba baba baba, lakini kuna mfalme wa Uajemi amepinga, kama vile Danieli alikuwa anaomba kweli, 21 days anaomba, lakini kuna mpinzani. Sasa mpinzani kuondoka, jawabu ni kunyenyekea, na mtu yoyote anayenyenyekea ataheshimiwa. Soma Wathesalonike wa kwanza tumalize. Wathesalonike Wa kwanza 5:16, nimalizie hapo. Na wapendwa, kama unanisikiza, nafikiri unapata kitu. Yesu akubariki sana. Na mambo ni sawa. Ehe, twende soma 16.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 16 nasema, furahini siku zote.
Ehe. Furahini siku zote.
17, ombeni bila kukoma.
Ehe. Ombeni bila kukoma.
18, shukuruni kwa kila jambo,
Ndiyo. Shukuruni kwa kila jambo,
maana hayo ni mapenzi ya Mungu
maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
kwenu katika Kristo Yesu.
Haya ni mambo ya unyenyekevu. Omba bila kukoma. Unapopatiwa kile umeomba, shukuru. Hayo ndiyo mapenzi ya Baba kwetu sisi ambao tuko ndani ya Kristo Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Unyenyekevu. Kunyenyekea ni nguzo. Kunyenyekea ni nguzo. Unaponyenyekea vita unapiganiwa. Jana nikasoma Methali 20 mstari wa 3. Kujitenga na ugomvi ndio kunyenyekea. Si sawa? Unajitenga na ugomvi, alafu heshima yako unaipata wapi? Pale pale, kwa sababu kujitenga na kila aina ya ugomvi ni kunyenyekea, hutaki maneno. Pigia Yesu makofi mazuri. Asante sana Bwana. Asante sana. Asante sana Bwana. Asante sana. Asante sana Bwana. Asante sana. Asante sana Bwana. Simama, simama. Asante sana Bwana. Asante. Asante sana Bwana. Asante sana. Asante sana Bwana. Asante sana. Kwa wema wako Bwana. Kwa wema wako. Kwa wema wako Bwana. Kwa wema wako. Tulia tu hivyo. Mama Tuti, njoo uombee kanisa siku ya leo. Karibu uombee kanisa.
Tuombe macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakuabudu, ninasema ni asante. Kusema Yesu, tulipoingia hapa alfajiri, tuliliitia jina lako tukikuomba ukawe nasi katika kila vipindi, na umetembea nasi katika sifa, umetembea nasi katika maabudu, umetembea nasi katika ushauri, umetushika mkono katika matoleo. Zaidi ya yote umetulisha neno ulilokuwa umetuandalia kupitia kwa mtumishi wako Bwana. Nenda ukamjaze maradufu, nenda ukamtakase Bwana, ukazidi kummiminia mafuta Bwana, ili akapate kulisha na siku nyingine. Usimpungukie kwa kila njia, utembee naye kwa kila jambo. Nasi uliposhukisha neno Bwana, wacha nikafanye mbegu ndani ya mioyo yetu, na tukaweze Baba kumea jinsi unavyopenda Bwana, tukaweze kutembea katika unyenyekevu, tukaweze kutembea katika upendo. Zaidi ya yote tukatii sauti yako. Asante kwa majira haya. Asante kwa majira haya Bwana. Ninaweka kila mmoja mikononi mwako aliyejinyima kwa shughuli zake ni kwa ajili ya kusanyiko. Zidi kutuweka pamoja jinsi ilivyo desturi ya wengine. Hawakuwezeshwa kufika Bwana mahali walipo mikononi mwako. Zidi kuweka uzito wa neno lako ndani ya mioyo yao. Ifikapo siku ya leo wakatamani kuingia katika kusanyiko, nasi tutakushukuru na kuliinua jina lako tukisema ni asante.
Zama Baba, vipindi vilivyokuwa mbele Bwana ukaonekane kwavyo, katika makundi udhihirishe Bwana, tutakapofika tamati utuongoze kwa kila jambo, tutakapoonana katikati ya juma utuongoze kwa kila jambo. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nimeomba na hata kushukuru. Tufungue ibada.
Pigia watumishi wa Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri, pigia Yesu makofi mazuri. Basi bado tunaendelea na sifa kidogo. Nami pia ni mwimbaji ili niweze kuimba kidogo. Haleluya.